Hapana. Mimi wanazungumza nao jamaa zangu. Hamjambo jambo kidogo? Naelewa Simba. Mmeshaisikia kidogo? Sasa unataka nini jamani? Nitajikwaa mwisho wake.
Hongera kwa ushindi wa leo.
Haya, asante.
Pengine Simba sasa baada ya ushindi huu mnajipangaje kuhusiana na ngao ya hisani na mzunguko wa msimu unaokuja 2021 2022?
Sisi ni kutoa vipigo tu.
Pengine kuhusiana na Yanga sasa mnakutana nao ngao ya hisani ama ngao ya jamii?
Yanga vijana wetu hawa watuige tu sisi.
Ulizungumzia kwamba mtapata ushindi katika mchezo huu. Pengine ni ulikuwa mmeshajiandaa kwamba ushindi lazima upo mbele ya Yanga licha ya kupigwa Julai 3,
Unajua mtu yeyote akiona ameifunga Simba unajua kabahatisha tu.
kwamba siku Yanga walibahatisha
Of course. Wewe mwenyewe uliona mpira ulitugonga, uligonga mchezaji wetu ukaingia on goal. Wenyewe hawezi kutufunga wale.
Yanga.
Mpaka tujifunge wenyewe labda.
Ulisema kwamba kuzungumziwa kwa maelewano, kutokuwa na maelewano kati ya Haji Manara ambaye ni afisa habari wenu na mtendaji mkuu wa Simba sio Barbara Gonzalez ni kitu ambacho sio kizuri kuelekea mechi yenye ushindani mkubwa, lakini pia kuwa na kombe la FA. Kwako kama baada ya ushindi huu ungependa kuzungumza nini?
Leo mvua inaonekana itanyesha, eh? Mawingu yamejaa huko na nini? Na swali lingine mama? Na swali lingine haitaki kwenda.
Nauliza kuhusiana na kuchukua kwa mara ya tatu mfululizo sasa. Mmejipangaje kwa mara ya tatu?
Tumejipanga tuchukue mara ya 4.
FA.
FA ni ya pili, tutachukua mara ya 3, ubingwa atachukua mara ya 5.
Mnachukua mara ya pili. Na Mapinduzi
Unajua ni kombe la kufanyia mazoezi tu.
na klabu bingwa sasa Simba
Sisi tunataka kwa bingwa ya Afrika sasa. Hii hapa kweli ishaanza kuwa inachosha chosha kidogo. Tunataka kwenye mambo makubwa zaidi.
neno la mwisho kabisa sasa kwa mashabiki wa Simba lakini pia wanachama wa Simba.
Sina lolote zaidi ya kwa wana Simba ni kwamba wajua timu yao ni nzuri, wao wanasubiri kusherehekea tu.